Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months, so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. 1,700,000 itaenda kwa vikundi 612 ambazo ni za counties 5 ya hapa pwani. Mimi nataka niwaeleze hawa ndugu ya kwamba pesa hizi tunataka zifikie wale wananchi 19,000 ambao wanafaa kufaidika na mpango huu, waweze kuinua hali yao ya kimaisha, waweze kuhakikisha kwamba wanabadilisha mapato yao katika sehemu mbalimbali. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, na nikiondoka hapa pia hawa magavana wetu, kila mmoja wetu ataenda na hundi ya kaunti yake, waende wapange na watu wa zile kaunti vile mambo yao itasonga mbele. Hapa vile vile nimefika ili niwatangazie tayari tumepatiana fish landing sites 5 hapa pwani ambazo tutajenga kwa gharama ya bilioni 1,200,000.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu yule mvuvi ambaye amekaa pale, yule mwanabahari ambaye yuko hapa ni yule mwananchi wa chini, na ameendelea kufaidika na haya, na si wale wa baharini pekee. Mradi huu pia umeweza kupeana mbuzi kwa wale ambao wanaishi maeneo ambayo si
Baraza la mawaziri naunga mkono uteuzi wa kaka yetu kakangu Salim Mvurya ndani ya baraza la mawaziri. Na mimi msihofu, mimi nipo. Nataka niwaambie ya kwamba tushirikiane sasa wapwani, sisi wote tuwe nyuma ya rais, tuendelee kumuunga mkono awe na nafasi nzuri ya kutimiza ile ahadi yake ambayo alikuwa ameiweka kwa ajili ya maendeleo.